Ibana basi Baba Levo katika siku hii ya leo ameamua kuweka wazi kwamba yawezekana kwamba ile siku ya ajali ambayo Harmonize alipata ajali, basi gari yake ndipo ilipoweza basi kuharibika. Siku za nyuma kidogo, hazijapita miezi mitatu, basi ni miezi miwili tuseme kwa sasa, ambako basi Harmonize gari yake ambayo ni ya Range Rover iliweza kupata ajali na kupiga mzinga chini, na baada ya muda mfupi basi Baba Levo akaja ameipondea gari hii hapa ambayo unaiona mbele yako. Anasema kwamba kigari chenyewe ni kifupi na gari hilo hilo kwamba maisha yake ni magumu kwa hivi sasa Harmonize, lakini hamna namna ya kufanya kulingana na kwamba Diamond Platnumz gari ambayo anatembelea na ya Harmonize kwa hivi sasa ambayo anaitembelea basi ni vitu viwili ambavyo ukijaribu kufuatilia basi ni vitu viwili tofauti kabisa, kwa sababu gari ya Diamond Platnumz ni ya gharama zaidi kuliko gari ya kwake Harmonize ambayo inaonekana katika screen yako kwa hivi sasa. Kwa gari yake ambayo ilikuwa ni ya milioni 200 ambayo ni ya Harmonize ilipiga mzinga chini, ambayo ni ile Range Rover nyeusi, tofauti na zile Kajala 1 and 2 ambazo basi aliweza kumkabidhi Kajala, moja kati ya gari ambayo alikuwa anamiliki katika kipindi cha nyuma. Kwa hivi sasa ni moja kati ya gari ambayo inasemekana kwamba Harmonize ametumia kama mbadala wa gari yake ambayo imeharibika katika kipindi cha nyuma. Nitambulike kwamba kwa hivi sasa Baba Levo amewataka Konde Gang kiujumla, yani Harmonize pamoja na Ibra wote kwa pamoja kupitia siku hii moja ameongea maneno mengi kiasi cha kwamba ameweza mpaka kujisahau kwamba kipindi cha nyuma aliweza kupigwa na Harmonize kulingana na maneno yake haya haya ambayo basi yalitengeneza chuki ndani ya moyo wa Harmonize. Basi Harmonize alipopata nafasi ya kuweza kumpiga basi alimpiga vilivyo, na mwisho wa siku ikabidi waombane msamaha, sababu kesi ilifika mpaka mahakamani. Mahakamani basi wasanii kwa wasanii wakaanza kuwaomba jamani, yasifike mbali, kwani hata Diamond Platnumz anaweza naye siku moja akakosea, na akikosea yapo ambayo basi atachukuliwa yale ya sheria kama mlivyofanya nyie wenyewe binafsi katika siku hii ya leo. Basi haya ni yale ambayo basi nilikuwa nayo katika siku hii ya leo au wakati huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.